Matthew chapter number 5 verse number 36. Read this like that. Wala usiape kwa kichwa chako. Yesu alikuwa na mada nyingi nyingi za kuzungumzia hapa. Moja mada akazungumzia kwa habari ya kiapo. Watu wanaapa, oh, naapa, naapa. Hakika mama yangu vile, hakika nalamba udongo. Aha, aha. Hakika yake, na hapa kichwa changu hiki hapa. Viapo vya aina nyingi nyingi kwa makabila na desturi tofauti tofauti. Tofauti hapa hapa. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Hello? Mwambie ndugu yako huwezi. Mwambie tena huwezi. Ah, mimi naweza. Huwezi. Unaweza nini? Uliweza nini? Rudi chini bwana. Kaa miguuni pa Mungu. Acha kiburi chako cha kwamba unaweza kitu. Huwezi kitu. Huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au kuwa, huwezi. Ah, kuna dai, nitaweka dai. Unaweka dai, weka. Naharibu nywele zako tu. Baada hapo una nywele imekuwa kama manyoya ya mbuzi aliyepata ukurutu. Msiharibu maisha. Hello? Don't destroy your life. Usiharibu maisha yako. Huwezi. If kitu kidogo ambacho huwezi, so unataka unasema huwezi, meaning hatuwezi pasipo yeye. Nataka utambue, urudi kwa mwenye uweza. Nataka we urudi kwa mwenye kuhusu maisha, rudi kwa mwenye uweza. Usitafute maisha wewe huwezi kuyapata. Rudi kwa mwenye maisha, rudi kwa maisha. Mungu unipa maisha, yes. So now na mimi nayaweka kwako, nilikupa, ulinipa nami nayatoa kwako, siwezi. Asante kwa kunipa maisha. Thank you very much. Now I offer again to you. Please lead me. Lead my life. Kwa unyenyekevu kabisa, mpe Bwana maisha ya kwako. Amen, amen. Mpe moyo wako kabisa, uwaze vizuri, ufikiri vizuri. Mpe yeye aupe mawazo, mpe yeye ushauri, mpe yeye uelekeze. Mshauri wako nani? Nani mshauri wako? Aliyepotea. Leo mna washauri waliopotea, mna washauri wanaotafuta maisha. Ambia ngoja na mshauri wangu hapa, ngoja nimwendee. Mshauri wako mwenyewe anatafuta maisha na ikapotea, atakushauri matakataka. Kaambia hapa waliwezaga wenzako na kwenda kufa. Hello, hello. Rudini kwa mwenye maisha. Atawabalansia maisha. Hamtachoka hivyo mnavyochoka. Hamtasumbuka mnavyosumbuka. Mtakuwa na muda wa kumpendeza Baba yenu vizuri. Mtakuwa na upako wa kukaa daima katika mikono yake. Jamaa alipoanza kufuata haki zake mwenyewe kuwa sawa na Mungu, mtafanya hiki na hiki, akajikuta anafukuzwa mbele uwepo wa Mungu. Adamu anatembea, ondoka, ondoka kwenye bustani, kwenye uwepo wa Mungu. Haonekani tena kwenye uwepo wa Mungu sana, kwenda mwenyewe mwenyewe kiaina aina, hana ule uwepo, hana ule upako wa kukaa na Mungu Mwenyezi. Ameshakuwa uchi, amekuwa empty. Empty. Ukijaribu kufight of your own kwamba na mimi mwenyewe, utakuwa maskini. Empty. Sasa niko uchi ni maana yake I'm empty now. So no upako, no neema. Akili nzuri pia zimevuliwa na yani akili sasa kila kitu kimekuwa empty, empty. So there is emptiness. Kuna utupu mkubwa kwenye maisha ya watu. Why? Wamemwacha Bwana. Wamemwacha mwenye maisha. Please. Usiharakie usikokujua. Hana haraka ya maisha. Unaenda wapi sasa? Unaharakia wapi? Unaharakia wapi? Unaharakia wapi? Submit your life to the Lord.